Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili. Karibu tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, Rais wa Afrika ya Kusini kuchunguza madai ya Marekani ya kuisaidia taifa la Russia. Lakini Uingereza imesema haitafanya mashauriano kuhusu malipo na chama cha wauguzi, huku Rais Erdogan ameshinda uchaguzi mkuu wa taifa la Uturuki. Kwa hiyo tutegemee kwamba rais huyu atatawazwa soon kwa ajili ya muhula mpya wa uraisi. Lakini Rais Biden na Spika McCarthy wafikia makubaliano ni yapi? Naomba nikukaribishe hapa kwetu DW24 Swahili. Naam, ikiwa leo ni Mei 29 mwaka 2023, taarifa ya kwanza inasema Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atachunguza madai ya Marekani kwamba meli ya Russia ilichukua silaha kutoka katika kambi ya wana maji karibu na Cape Town mwaka jana, ofisi yake imesema katika taarifa. Afrika Kusini ilikanusha shutuma hizo ambazo zimesababisha malumbano ya kidiplomasia miongoni mwa Marekani, Afrika Kusini na Russia na kuhoji msimamo wa Afrika Kusini wa kutoegemea upande wowote kwenye mgogoro wa Ukraine. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Russia Lavrov amesema ahadi ya baadhi ya mataifa magharibi kuipatia Ukraine ndege ya kivita aina ya F-16 haikubaliki hata kidogo, na kuyashutumu mataifa hayo kwa kile alichokiita ni jaribio la kuidhofisha Russia, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari kutoka taifa la Russia. Amekaririwa akisema kwamba hatua hiyo ni kucheza na moto, kwa mujibu wa wizara ya mambo ya nje ya Russia. Na taarifa kutoka ndani ya taifa la Uingereza inasema waziri wa afya wa taifa hilo Steve amesema serikali haitafanya mashauriano kuhusu malipo na chama cha wauguzi, huku tishio la migomo bado likiendelea kuongezeka. Ombi la serikali ambalo ni pamoja na malipo ya mara kwa mara sawa na asilimia 2 ya mishahara katika mwaka wa fedha 2022-2023 na nyongeza asilimia 5 kwa mwaka 2023-2024 lilikataliwa na wanachama wa chuo cha uuguzi cha Royal mwezi April, aliyepoulizwa na shirika la habari la Sky News kama serikali ingeanzisha tena mazungumzo na chama cha wafanyakazi. Barclays alisema sio kuhusiana na kiwango cha malipo. Muungano huo tayari unawategemea wanachama wake 300,000 kuchukua hatua zaidi za mgomo katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Muungano huo haukujibu maombi ya shirika la habari la Reuters kutoa maoni yake kwa matamshi ya Barclays ya tangu ilivyotokea siku ya Jumapili ya jana. Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameshinda duru ya pili ya uchaguzi uliofanyika jana Jumapili. Akizungumza na wafuasi wake baada ya matokeo ya awali yasiyo rasmi kumpa asilimia 52 ya kura ikilinganishwa na asilimia 48 alizopata mpinzani wake Kemal, alisema anamshukuru kila mwanachama wa taifa letu kwa kunikabidhi jukumu la kuongoza nchi hii kwa mara nyingine tena na kwa miaka 5 ijayo. Ambaye alikuwa akiwania muongo wa tatu amefanikiwa kushinda. Erdogan alionekana kama mshindi wa mbele kuelekea wapigaji kura wa jana Jumapili baada ya kushindwa kwa idadi ndogo katika raundi ya kwanza ya uchaguzi. Erdogan na mpinzani wake walisema katika mikutano ya dakika za mwisho Jumamosi kwamba kujitokeza kwa wapigaji kura, hasa wafuasi wao, kutakuwa muhimu kwa matokeo ya kura ya uraisi. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili, Rais wa Marekani Joe Biden na Spika wa Baraza la Wawakilishi wa Marekani Kevin McCarthy wamefikiana mwafaka wa kuongeza ukomo wa kiwango cha kukopa kwa serikali Marekani, na walisihi bunge kuidhinisha mswada huo ili kuepusha serikali kuu kutokushindwa kwa mara ya kwanza kulipa deni. Hata hivyo, wabunge kutoka chama cha Democratic wenye msimamo wa mrengo wa kushoto na wale wa mrengo wa kulia kutoka chama cha Republican haraka wameelezea upinzani wao kuhusu makubaliano hayo yaliyofikiwa na viongozi wawili. Akizungumza na kutoka ikulu ya Marekani Jumapili ya jana, Rais Biden alisema makubaliano hayo ni habari njema na kuwasihi wabunge Kupitisha mswada huo. Makubaliano hayo yanazuia mzozo mbaya zaidi, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya taifa letu, alisema Rais Biden. Akijibu maswali ya wanahabari akiwa White House, na rais huyo amesema kwamba Spika McCarthy alifanya mashauriano kwa nia njema, lakini bado kuna maswali iwapo kiongozi wa Republican na uungwaji mkono wa kutoka katika chama chake cha kupitisha makubaliano hayo. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.